Amen. Wewe unaona biashara yako haiendi, kila unachoanza kinakufa, alafu unaamka asubuhi unakula. Kwa raha gani mpaka unakula? Watu ambao walipitia matatizo kwenye Biblia walifunga na kuomba, ndugu zangu. Ukisikia wanasema Ana alikuwa tasa, wewe alifunga na kuomba. Sasa tatizo la watu wengi ni kuchukulia mambo kivyepesi, kivyepesi, vyepesi. Ukishatoka kwenye dini umehamia kwenye wokovu. Wokovu ni upande wa pili, ni upande mmoja, na dini ni upande wa mwingine. Jua kwamba umetangaza vita na shetani. Kama una vita na shetani unapataje kushinda? Hauna kazi, hauna cha kufanya, na unaamka asubuhi unakula. Kwa raha gani ambayo inakufanya ule? Unaota ndoto za mashambulizi usiku, unaamka asubuhi unakula. Kwa raha gani ambayo inakufanya ule? Mungu atakuona wa maana sana kama ukisema leo siri hiki ninachokipitia lazima kiniachie. Hapo Mungu anasema aha, huyu ana haja naye. Biblia inasema akawaponya Yesu waliokuwa na haja ya kuponywa. Mungu anawataka wenye haja naye ili apate kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako acha hiyo tabia bwana. Tuseme huo ni ubinadamu eh? Wangapi ulishaota?